Idara ya jeshi ya Kenya KDF imeongeza kikosi cha wanajeshi wake wanaohudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kikosi hicho cha Quick Fire Response kitahudumu chini ya mwavuli ya MONUSCO pamoja na wanajeshi wa mataifa mengine matatu katika juhudi za kulinda amani mashariki mwa taifa hilo la katikati mwa Afrika. Leila Mohamed alihudhuria hafla ya kuwakabidhi bendera wanajeshi hao katika kambi ya kijeshi ya Embakasi hapa Nairobi.
Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi aliwaaga rasmi wanajeshi wa Kenya katika hafla ya kuwakabidhi bendera ambayo amewataka kuitii na kuhakikisha wanafanya kazi zao wakiheshimu bendera hiyo ambao wataiwakilisha katika taifa jirani.
The QRF is certainly mission ready and will be capable to execute MONUSCO specified task in the achievement of our mandate.
Kikosi kilichoagwa Jumanne hii kilijumuisha wanajeshi 255 wa kike na wa kiume ambao kwa mwaka mmoja ujao watakuwa Beni, mashariki mwa DRC katika shughuli ya kudumisha amani na kukabiliana na adui. Kikosi hicho kutoka kitengo maalum cha Quick Response Force kitajumuika na vikosi kutoka Afrika Kusini, Nepal na Tanzania, na ili kukabiliana na mazingira ya mlima na msitu walipata mafunzo ya awali katika eneo la Kagaita, Mlima Kenya kwa miezi 4.
Hii si ile peace mission ambayo tunazoea. Hii ni kama mission ambaye tuko naye huko Somalia.
Nidhamu na ulinzi wa haki za kibinadamu ni miongoni mwa vigezo vikuu walivyopewa.
Tumekuwa na shida katika peace mission nyingi kama upande wa Central African Republic ambao kumekuwa na mambo ya sexual assault na exploitation by peacekeepers.
Japo kikosi hiki kinaondoka kuelekea DRC miezi michache baada ya makubaliano kati ya Rais Kenyatta na Rais Tshisekedi, hiki kitahudumu chini ya Umoja wa Mataifa. Kikosi hiki maalum kinatarajiwa kuondoka nchini katika wiki chache zijazo, huku KDF ikijizatiti kuhakikisha kwamba huduma zake za usalama katika eneo hili la bara Afrika zinapanuka kwa kiwango kikubwa. Leila Mohamed, NTV.